Ndugu watazamaji na wale mnaofuatilia vipindi vyangu hivi vya kwenye mitandao, kwa majina naitwa Dr. Kuzige Masharifu Mango, napatikana Mango Traditional Medicine Clinic. Hivi ni vituo vya tiba ambavyo makao makuu ni Dar es Salaam, Temeke, Mtoni kwa Aziziani. Ukiulizia hapo kwenye mabajaji, mkoa wa Kilimanjaro, wilaya Hai, Bomang'ombe, maeneo ya Dorcas. Kwa wale wanaotokea Moshi, Arusha, wanaweza wakateremka stendi kuu ya mabasi Bomang'ombe, hapo waulizie bajaji zinazokuja Dorcas. Wakiulizia hizo wapande waje kuteremka sehemu inaitwa kwa Baba Mkuu. Ukiteremka hapo utakuta bango letu upande wa kushoto limeandikwa Mango Traditional Medicine Clinic. Fuata huo mshale, nyumba kama ya saba, utafika, tuko mbali na kituo. Tunatibu magonjwa mbalimbali kupitia tiba mbadala. Sisi ni mabingwa wa tiba asili Afrika. Tunakukaribisha sana ili uweze kuja kupata huduma yetu, ni nzuri. Acha kudanganyika na matapeli, acha kwenda kwa waganga wa kienyeji kufanya ushirikina. Njoo utibiwe kwa tiba mbadala ili uondokane na manuksi, uondokane na maradhi, uondokane na magonjwa. Wako wanaoharibikiwa kimaisha, wamepata manuksi ya kishirikina, wamepata nuksi za kimajini, wamepata nuksi za kiuchawi. Hivyo vyote sisi tunatibia, lakini pia unaweza ukapata nuksi za kidunia tu kutokana na watu unaoshirikiana nao katika maisha. Hayo yote sisi tunatibu, ndio maana tunaitwa mabingwa wa tiba asili Afrika. Pamoja na magonjwa yote ya kisayansi tunayatibu na kupona kabisa. Nikwambie tu ndugu yangu unaoniangalia hivi sasa, ili uweze kufika kama unatokea maeneo haya ya karibu, uendapo utapata changamoto zozote za kufika, basi unaweza ukatutafuta kwa simu namba 0676 50 52 85 ama 0627 42 42 00 ama 0745 92 71 44. Wote nawakaribisha. Kwa wale waliokuwa nje ya nchi, nje ya mkoa, wanaweza wakapata huduma hapo hapo walipo, watutafute kwenye mitandao yetu ya kijamii ama kwa WhatsApp tunapatikana, basi tunaweza tukakuhudumia huko ulipo, utatumiwa dawa na ugonjwa wako utatatuka. Leo hii nakusudia kuzungumzia sasa watu wale waliokutana na mapepo mabaya na wakapata nuksi, riziki zao haziendi sawa, akipata kazi mtu anafukuzwa, akitaka kwa mwanamke, akitaka kufanya biashara ama akitaka watoto hapati, maradhi ndani ya mwili. Hayo yote ndio nataka kuyagusa hivi sasa. Kwa pamoja nami, tega sikio lako, fuatilia kipindi hiki. Kwanza nizungumzie jini ambao mmezoea kumuita jini mahaba, sisi tunamuita titoyara. Jini huyu huwa akikupata, kwanza utambue kuwa yuko katika majini aina 13 ambao tunaishi nao ndani ya majumba. Aina hizi za majini Mwenyezi Mungu amewaumba ili waweze kuishi nasi kwenye majumba. Ukiwa mcha Mungu utakutana na wale majini wacha Mungu. Ukiwa mlevi utakutana na wale walevi. Ukiwa wewe mtu wa fitna, ukiwa mwizi utakutana na wale majini washenzi, nao wanaweza kupenda shughuli hizo unazozifanya. Sasa hapa nakusudia kuzungumza wale ambao wamekutana na tatizo la jini mahaba. Amewaletea nuksi, ukifanya kazi hupati, ukipata kipato hakikai, ukiweka ndani inatokea dharura kinatumika, lakini pia anakuharibia kwa wewe mwanaume, nguvu za kiume haziko sawasawa, uwezo wa mwili wako hauko sawasawa, kwa maana ukiwa una tatizo hilo, kwanza wewe na mwenza wako kila wakati migogoro haiishi tena, migogoro isiyo na sababu, na hasa magomvi mengi yanatokana wakati wa usiku, wakati wa kulala. Mnaweza mkagombania hata shuka, sogeza huku na wewe sogeza huku, mkajikuta mnalala mzungu wa nne. Lakini pindi ambacho mnataka kufanya tukio la kukutana kimwili, basi bado pia unaweza ukajikuta unapata changamoto ya kupata nguvu za kiume. Kipindi ambacho unaweza ukasimama na unataka kupiga hodi kwa mwenzio, basi nguvu unakuta inatoweka ghafla na ukashindwa kuingia, ama ukiingia ukaenda kufia huko ndani, ama ukiweza kushiriki basi ukimaliza unalala usingizi wa ajabu, huwezi kurudia tena tendo hilo. Lakini kwa mwanamke anakuwa hapati hamu ya tendo, na unapokutana naye kimwili anapata maumivu, hana hisia, Anakuchukia, tendo lenyewe pia anakuwa analichukia. Lakini hata akifanikiwa kupata ujauzito unaweza ukaharibika, lakini mara nyingi sana ujauzito kwa mtu mwenye jini huyu mahaba anakuwa hapati ujauzito, na hata akishika mimba huwa inaharibika, tarehe za period haziendi sawa, anamletea maradhi kwenye mwili wake ikiwemo tumbo kujaa gesi, kunguruma, kutembea kitu kama mtoto ndani ya tumbo, lakini vile vile matiti kujaa na kufanya kuwasha kama mtu ambaye ananyonyesha, chembe ya moyo kumuuma, anaweza kahisi kama anaumwa chembe. Wengi wao wameshaenda kukata chembe wakiambiwa chembe ya moyo imeshuka. Lakini kuuma mishipa ya shingo, macho kufanya kiza, kuuma kichwa kwenye utosi na kuleta kama kizunguzungu. Haya ni ukiona dalili hizi, basi magonjwa haya ujue ni ya jini mahaba. Lakini pia kwa mwanamke na mwanaume, unaweza ukataka kwenda kukopa au kuomba fedha kwa mtu ambaye unajua anaweza kusaidia, atakunyima msaada huo. Lakini ukijaribu pia biashara, kama umepata fedha, basi itaenda kufia huko, utajikuta tu unakuwa na madeni, hakuna kile unachoweza kujikuza nacho, na familia itakutenga, anayekuahidi hakupi, familia inakuona kama wewe mtu ambaye huwezi kushiriki jambo lolote, huwezi kuthaminiwa wazo lako lolote, kwa sababu jini huyu ana tabia ya kuifanya nyota ififie kabisa, usionekane kwenye jamii kama unaweza ukawa na mchango wowote wa maana kwao. Lakini vile vile unaweza ukaonekana mchawi mtaani kwa wale waliokuzunguka, wanakuona wewe si kwenye umbile la kawaida, wanakuona kama unawafanyia mambo ya ushirikina, watakuogopa, watakutenga. Lakini na mwenyewe utakuwa na moyo wa kinyongo, usingizi wako usiku unakuwa wa taabu, unawaza mawazo sana, lakini unaona kama unaonewa na familia, ndugu zako, watu wako wa karibu, unaona hawakuthamini. Kwa hiyo unaishi kwa majuto. Ikifika asubuhi wewe ndio unapata usingizi, muda ambao unatakiwa ukatafute hela, huyu ibilisi ndio anakuletea usingizi mzito, unakuwa na uvivu, uendi kwenye kutafuta riziki, hatima yake maisha yako yanakuwa magumu. Lakini ukipata riziki ukiweka ndani tu, unasema hii tutafanya jambo fulani, ufikii malengo, itatokea dharura, fedha hiyo itatumika yote kwa dharura kiasi ambacho utashangaa kesho unaanza tena upya, huwezi kufikia kile ulichokuwa umekipanga kutokana na uchumi wako. Baada ya kusema haya, niwaambie tu mapepo haya yote Mango Traditional Medicine Clinic chini ya Dr. Kuziga tunatibu, unarudi kuwa vizuri na kutafuta riziki utapata, kazi unaweza ukapata, nyota yako itasurvive, jamii na familia itakuthamini, kizazi unaweza ukapata ambacho kinavurugwa na jini huyu. Karibu sana kwenye vituo vyetu. Maelekezo kama nilivyokuambia, tunapatikana Dar es Salaam, Mtoni kwa Azizi Ali, wilaya ya Temeke. Ukituulizia hapo stendi ya bajaji Mango Kliniki, mtaa wa Mapinduzi utaletwa. Lakini pia mkoa wa Kilimanjaro tunapatikana wilaya Hai, maeneo ya Boma, wilaya Hai Bomang'ombe, maeneo ya Dorcas. Ukifika hapo ulizia, kwa wale wanaotoka Moshi Arusha, wateremke stendi kuu ya mabasi, ulizia bajaji zinazokuja Dorcas, teremka sehemu inaitwa kwa Baba Mkuu. Ukiteremka hapo kwa Baba Mkuu utakuta bango letu kubwa limeandikwa Mango Clinic, fuata huo mshale utakufikisha tulipo, nyumba kama ya saba hivi. Ukifika utapata huduma vizuri kabisa na tatizo hili litakuondoka ili uweze kurudi kuwa salama. Kwa wale waliokuwa nje ya mkoa, nje ya nchi, wanaweza kutafuta kwenye mitandao ya kijamii, lakini WhatsApp pia tunapatikana, lakini pia kwa namba za simu kama utapata changamoto ya kufika kwenye kliniki yetu. Kliniki inafunguliwa saa 2 asubuhi kwa siku za kazi, Jumatatu mpaka Ijumaa. Tunafunga saa 12 kamili za jioni. Lakini siku za Jumamosi na Jumapili tunafungua saa 2 za asubuhi, tunafunga saa 10 za jioni. Kama utapata changamoto ya kufika, tutafute kwa simu namba 0676 50 52 85 ama 0627 42 42 00 ama 0745 92 71 44. Nitafute wewe hapo ulipo ulionisikiliza, kama una changamoto za kilimo, za mifugo, za madini, magonjwa ya mwili wako, basi tafuta kituo hiki kilipo Mango Traditional Medicine Clinic, ndio jibu la afya yako, ndio jibu na utatuzi wa maisha yako. Nawakaribisha sana, kwani afya ndio mtaji wa kwanza.